Na kweupe? Au siku hizi waganga wanafuata wagonjwa majumbani nini?
Kwani wewe dada mweupe unaniona?
Ndiyo nakuona. Kwani ndio mara yako ya kwanza kutumia kinywaji cha pombe? Maana inakuendesha. Kwanza nicheke.
Hivi ni hapa au nimekosea nyumba? Shenzi. Puh. Bali oga. Shenzi.
Mbona sielewi. Huyu ni nani? Au mwenzie dada nini? Ila ngoja niachane naye tu. Dada hawezi kuwa na mlevi mbwa kama huyu.
Yani kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza mama, kiza kinene, kuna kiza kiza.
Ewe mzimu wa kiza, mlinzi wa himaya hii, naomba unipe nguvu na mamlaka ya kupambana na mtu au watu wanaotaka kuangamiza na kuondoa uwepo wako.
Ubarikiwe, na inawezekana kupewa nguvu, ila kwa masharti. Umenielewa?
Ndiyo, ndiyo,
Oh, zule na zule, kalenga lenga na zule. Oh, zule na zule, kale nachoka toto changu, lenga lenga na zule, mimi nina kape.
Queen! We Queen!
Sharon! Sharon! Muda shoga yangu.
Ni kweli.
Maana umepotea, umenisusa kabisa.
Milima haikutani.
Ila binadamu tunakutana. Ila kweli naliamini, maana misemo ya wahenga kweli ina maana.
Kweli kabisa.
Karibu shoga yangu, twende tukakae kule tuongee, maana nimekumisi balaa.
Hata mimi.
Twende shoga yangu.
Sawa.
Siamini macho yangu kabisa. Nimekumisi shoga yangu, maana kitambo muda.
Unishindi mimi ndugu yangu.
Oh.
Nilikuwa najiuliza nitamuona wapi huyu Queen mimi? Hey.
Si tupo na kijiji chetu hiki. Za huko utokako?
Huko salama, sijui nyinyi hapa kijijini wenzangu.
Si safi tuna kijiji chetu wenyewe, tupo hapa, umetukimbia, umeondoka.
Nimekimbia sasa hivi mmeniona kama hivi nimerudi.
Unajua Sharon umebadilika sasa hivi. Sio Sharon yule wa zamani ninayomjua mimi. Kipindi kile nakujaga pale kwa dada yako tunacheza redi. Tofauti na sasa hivi. Umebadilika shoga yangu. Maana rangi, mwili, hadi mavazi pia.
Unatakiwa umlete hapa mtoto wa Kalalama akiwa hai bila kumwagika damu, haraka zaidi. Umenielewa?
ndiyo. Sawa.
Nitafanya bila kukosea, bila kukosea.
Shoga yangu hapa wewe ndio unajiona upo vile vile, ila sisi hapa tunakuona umebadilika.
Mimi nipo vile vile ndugu yangu.
Umebadilika shoga yangu. Kwanza tusifike mbali, naomba unyamaze kabisa, unyamaze. Japokuwa mimi sio mbea kama vile zamani. Naomba uniambie nini siri ya mafanikio yako shoga yangu?
Nashangaa da kusahau, naambia oh, nimebadilika. Umebadilika. Nashangaa ushinde kuuliza swali kama hilo. Ni story ndefu kipenzi changu. Ila nitarudi siku nyingine. Nilikuwa namtafuta dada yangu maana ni muda sijamuona tangu aondoke. Je, mwenzangu huenda ukawa umenionea hapa kupita pita dadangu?
Dada yako sijamuona kabisa kwa kweli. Yaani mi toka asubuhi leo, siku ya leo nipo hapa nafanya fanya zangu usafi na mpaka saizi pale umenikuta na chuma zangu kisamvu. Sijamuona kabisa dada yako. Na hii sio kawaida yake. Dada yako huwaga akitoka kwake asubuhi akienda shambani lazima apite hapa nisalimie. Au akienda zake kukata kuni lazima apite hapa nisalimie. Lakini leo sijamuona.
Achana na hayo shoga yangu. Acha mimi niende.
Sawa, ila shoga yangu umebadilika, maana mjini hakuongopi. Yaani umekuja hapa unashangaa vibanda vyetu hivi, sijui mwenzetu huko mjini unakaa kwenye ghorofa, maana magari kibao nasikia huko. Mimi natamani siku moja na mimi nije huko mjini.
Acha niende. Nitarudi wakati mwingine.
Haya sawa. Mimi sikutoi bana, maana endelea pale kuchuma zangu kisamvu.
Sawa, wewe andaa msosi. Mimi acha niende ndugu yangu.
Haya poa.
Sawa.
Kwa kweli mjini, kumbe mjini pazuri kama hivi. Watu wanabadilika, wanakuwa wazuri. Sisi tupo hapa hapa kijijini jamani, na kijiji chetu hiki kijiji kisichokuwa na maendeleo.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauhuru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza mama, kiza kinene, kuna kiza kiza.
Mwanangu Maya, subiri nikumalizie kidogo stori ya Mtema Kuni. Unajua tulipoishia?
Ulishaliona gogo la kuvutia sana.
Da, ishi mpaka mwisho mwanangu, maana wewe ni mweledi na msikivu. Wakati wa kulicharanga lile gogo lilitoa sauti na kumuomba usinicharange.
Wewe tena umetoka wapi?
Nilikuwa nakutafuta wewe dadangu. Maana masaa mawili sijakuona. Na mimi bila kukuona ndugu yako lazima niwe na wasiwasi.
Ulikuwa unanitafuta mimi?
Ndiyo dada.
Usijali. Kuna sehemu nilienda, ila nimerudi, niko sawa. Ila kumbuka kitu kimoja, ulivyotoka hapa kijijini na kwenda mjini, na ulivyotoka mjini na kurudi hapa kijijini, tofauti na zamani. Labda nikueleweshe vizuri, kijiji cha zamani na kijiji cha sasa tofauti kabisa. Kuwa makini.
Yaani magogo yanaongea.
Mwanangu,
Kwa hiyo hata yanaongea.
kila kitu kinaongea.
Sijapata kuona.
Ndio hivyo mwanangu. Unajua nini kilichomkuta mkata kuni?
Sijui baba.
Hakuogopa, Naharibisha kwa sababu hawezi kupata pesa bila kulicharanga lile gogo. Kipo cha kujifunza mwanangu. Tuondoke. Sawa mama. Tuondoke.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza mama, kiza kinene, kuna kiza kiza.
Sawa, mimi nipo ndani.
Sawa, ila kidogo mimi sijisikii vizuri.
Sawa dada. Ehe. Kuna jambo nimekumbuka.
Jambo gani tena?
Ulipotoka kuna mlevi alikuja. Cha ajabu, kavaa kaniki, tumbo wazi. Halafu alikuwa anakuita jina lako. Cha kushangaza, nilimdadisi ila hakuniambia zaidi.
Hana alichokisema na alivaa kaniki.
Mbona umeshtuka? Unamjua? Ndio, kavaa kaniki.
Chana.
Ndio.
Achana naye mdogo wangu, wala usimwazie. Nafikiri umenielewa. Mimi niko ndani kwa sasa kwa sababu sijisikii vizuri. Naenda kupumzika.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza mama, kiza kinene, kuna kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza, kiza kinene, yani kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza mama, kiza kinene, kuna kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza, kiza kinene.
Ba mdogo, wewe unajua maana ya kiza kinene?
Ndiyo binti yangu. Kiza kinene?
Mbona umeshtuka hivyo ba mdogo?
Haya binti yangu, naomba unisikilize kwa makini. Hakikisha haya maneno unahifadhi katika hiko kinywa chako, na usithubutu kunyanyua hiyo ndimi yako na ukamwambia mtu yeyote yule. Nadhani utakuwa umenielewa.
Jamani, vipi? Mbona mchana kweupe? Kuna jambo gani tena?
Puh! Hii sasa too much. Ndio kwanza naagiza. Alafu nikija kwenye kikao nimelewa. Eti yo amekuja kalewa. Amekuja kalewa, ni ujinga ujinga tu. Anza kuna nini tena?
Kuna jambo nataka tujadili.
Jambo gani?
Jambo gani? Maana nyie ndio viongozi mnauliwa ovyo.
kwa tamaa za madaraka.
Umemaliza? Na kuuliza umemaliza?
Ah, basi.
Au nikuache uongee kwanza? Maana naona unaongea porojo tu. Sasa mimi nataka kufanya maamuzi.
Ba mdogo, mbona unanikata maini na kujiona mkosefu kwako?
Wala haujanikosea binti yangu, ila ukikua utajua kwa nini nyoka hana miguu ila anatembea kwa kasi zaidi. Kuwa binti yangu, sawa? Haujanikosea binti yangu na wewe naye. Hebu cheka basi kidogo. Cheka kidogo. Sikiliza. Nenda ndani.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza mama, kiza kinene, kuna kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza, kiza kinene.
Maamuzi
kuhusu mzimu wa kiza. Na nataka kujua nani ataungana na mimi na nani ataungana na Kalalama.
Kiongozi, hapa hakuna anayetaka kufa. Mimi nipo pamoja na wewe, ila sijui kwa huyu mwenzetu ambaye si jinsia yetu.
Dagu aga miso jinsia yenu, lakini kifo sikitaki. Nimemaliza.
Kiongozi,
Hii hasara, hii hasara.
Ila hii yote ametaka kiongozi,
na ndio maana nataka nipambane mimi kama Chiku. Nipambane mimi kama Chiku.
Sawa sawa kiongozi, mimi niko pamoja na wewe.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza kiza, kiza kinene.